Sio kitu chepesi. Ukristo ni kitu kigumu. Ukristo ni kama mtoto mchanga aliyetoka kuzaliwa. Kuna vyakula hatatakiwa ale, kuna vinywaji hatatakiwa kugusa. Ukristo unatakiwa kulelewa, unatakiwa kutunzwa kama mtoto mchanga. Kama una mpango na uko kwenye safari ya kwenda mbinguni, si kila maisha utatakiwa kuishi. Kama una safari ya kwenda mbinguni, kuna aina ya vitu utatakiwa uachane navyo kabisa. Si kila sehemu utatakiwa kwenda, mazingira mengine yatakutengenezea dhambi. Si kila mtu utatakiwa kuambatana naye, marafiki wengine watakufundisha uovu. Kuna vinywaji hutatakiwa kuvigusa, ndio gharama ya Ukristo. Kuna nyimbo hutatakiwa kuzisikiliza, ndio gharama ya Ukristo, kwa sababu kadri vinavyozidi kujaa moyoni mwako vinaanza kukujengea namna ya kuanza kuvifanyia kazi. Ndio maana hata Yesu alilijua hili, akasema yeyote anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe, aubebe msalaba. Msalaba ni maumivu, msalaba ni kujitesa, msalaba ni kuachana na vitu ambavyo vinaonekana ni vizuri katika dunia sasa hivi, lakini wewe unaachana navyo. Msalaba ni kuishi kama, yani kuishi katika namna ambayo ulimwengu unaona kama wewe uko nyuma sana, umechelewa sana. Huo ndio msalaba. Kuna mavazi Ukristo utakukataza kuvaa. Kuna mavazi safari yako ya kwenda mbinguni itakuwa inakwambia, mwanangu, wanaoenda mbinguni hawavai hivi, hawaongeagi hivi, hawaongozanagi na marafiki wa namna hii, hawaambatani na watu wa namna hii. Lakini najua tunaishi ndani ya dunia, hatuko mbinguni. Kuna mazingira mengine inatubidi tu tujichanganye, ama tuwe na watu wa namna hiyo, ama tuwe katika mazingira hayo, lakini hayo mazingira yasitufanye tuyapokee mambo ambayo Ukristo hautaki. Ukristo unatakiwa kulelewa, kutunzwa. Kufika mbinguni sio kitu kidogo, ni kitu kigumu. Ndio maana wakina Stefano walipigwa mawe kwa sababu ya Ukristo, walipigwa mawe kwa sababu ya mbingu. Sisi vitu vidogo ambavyo tunaweza tukaviacha, hatutaki kuviacha, lakini wakina Stefano walikuwa tayari kupoteza maisha, walipoteza uhai kwa sababu ya jina la Yesu. Ukristo si kitu lale mama, si kitu cha kwenda nacho tu. Tunahitaji kujishape kama watoto wa Mungu, tunahitaji kujishape kama vijana tuliokubali kumtumikia Mungu. Si kila jambo la kwenda nalo, si kila jambo la kwenda nalo. Na ujumbe huu ni kwa ajili ya mtu mwenye mzigo na kazi ya Mungu, si tu mtu mwingine. Mtu mwingine anaweza kusema wewe unazungumza mambo gani? Unaleta habari gani wewe? Unanifundisha namna ya kuvaa, unanifundisha namna ya kunywa, unanifundisha maeneo ya kwenda. Lakini mimi nakwambia kuna maeneo ukizoelea kwenda, kuna maeneo ukizoelea kwenda na kwenda kushinda, mtu wa Mungu, utafanya dhambi, utajitengenezea mazingira ya kumkosea Mungu. Mungu atusaidie. Ukristo ni gharama. Ukristo si kitu lelemama, si kitu tu chepesi cha kwenda nacho. Neema ya Mungu itusaidie. Neema ya Mungu itusaidie na kuombea ujue gharama ya kuutunza Ukristo, ujue thamani ya nguvu uliyoipokea Roho Mtakatifu, ujue thamani ya Yesu kukufia msalabani. Haikuwa kazi ndogo, wewe usingeweza, lakini yeye aliutoa uhai wako kwa ajili yake, aliutoa uhai wake kwa ajili yako, alafu wewe unashindwa kuyaacha mambo madogo ili Ukristo wako uwe katika hali ya usalama. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie.